U Bwana Mfalme, U Bwana Mfalme, he, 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 Bwana wastahili, U Bwana, Mfalme we, he, he, Bwana, sema U Bwana, Bwana umetukuka, U Bwana, he, wewe ni Bwana Yesu, U Bwana, U Bwana unastahili, U Bwana, Bwana wa majeshi, Bwana, wewe ni Bwana, sema tena U Bwana, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, hey, wewe ni Bwana, U Bwana Mfalme, U Bwana Mfalme, he, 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 Bwana wastahili, U Bwana Mfalme wetu, U Bwana mwenye nguvu, he, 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 Bwana wastahili, U Bwana ni Bwana, ni Bwana wa mabwana, he, he, wewe ni Bwana. Mwabudu Mungu kwa kinywa chako. Ni Bwana wa majeshi. Hallelujah. Sema na Mungu wako, sema na Mungu wako. Yes Lord. Wewe ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Yeah. Wewe Bwana, Haleluya Yesu. Wewe ni mfalme Yesu. Wewe ni simba kabila la Yuda Yesu. Unatawala mfalme Yesu.
Jehova Mungu wetu, umeruhusu wanao tena tuwepo mahali hapa. Hatuna Bwana mwingine zaidi yako. Tunapotafakari Kwaresima, tunapotafakari kazi yako kubwa uliyoifanya msalabani, watoto wako tuko hapa jioni ya leo tukitafakari ukuu wako, tukitafakari wokovu mkuu uliotupa watoto wako Bwana, wokovu wa thamani, wokovu wa gharama, na gharama ulioitoa pale msalabani. E Mungu wetu uishiye milele, njoo uwe pamoja nasi tena masaa haya ya jioni tunapotafakari neno lako. Roho Mtakatifu awepo katikati yetu, atutafakarishe maneno yako ya uzima, atutafakarishe ujumbe wako ulioandaa kwa ajili yetu. Tumeacha shughuli zetu, tumeacha mambo mengi ndio kwa tunafanya. Baba, tuko hapa, tumetoa muda huu kama sadaka. Tunaomba kaikumbuke sadaka yetu hii ya muda ambao Mungu tuko hapa kukusikia wewe. Sema nasi Bwana, nasi tuko tayari. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Amen.
Hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili. Hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili. Haleluya, alikufa. Haleluya, haleluya, haleluya. Imba haleluya, hale, alikufa. Haleluya, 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 amen.
Makofi mengi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana ambaye ametupa tena nafasi ya kuianza semina yetu. Kama walivyosema watumishi wa Mungu, tunaianza leo kwa neema ya Mungu, tutaimaliza Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na tafakari. Mnakumbuka kipindi hiki ni Kwaresima, mfungo wa Kwaresima. Najua wengi wetu tumefunga. Tunajua mfungo wa Kwaresima na mifungo ya aina mbili au tatu. Kuna wale ambao wanafunga kabisa, hawali kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini wako wale ambao wanafunga chakula anachokipenda. Yaani anasema kwa siku hizi 40 mimi napenda sana nyama, lakini kwa siku hizi 40 sili nyama mpaka siku ya 40. Huo nao ni mfungo wa aina yake. Amen. Nilikuwa nawaambia watu mahali, usichague kile ambacho hukipendi, kwamba mimi kwa mfungo huu sitakula matembele, wakati hatusipokuwa na mfungo huyapendi.
Unatakiwa kuchagua kila ambacho unakipenda sana. Chakula ambacho unakipenda unasema hiki kwa siku 40 sitakula. Lakini inategemea na wewe umeamua kutafakari na Bwana kwa njia ipi. Tutakuwa na somo ambalo lina kichwa kinachosema Ijue thamani ya wokovu wako. Ijue thamani ya wokovu wako au Ukristo wako. Tunaposema ijue thamani ya wokovu wako, nataka leo niweke utangulizi kidogo ambao tutaendelea na somo hilo kuanzia kesho na siku zijazo. Na kila siku tukikusanyika hapa tutakuwa hatutumii zaidi ya dakika 45 kwa mafundisho. Yatakuwa okay kwenu? Dakika 45 zinakutosha? Zinakutosha? Au unataka lisaa zima? Masaa mawili? Bwana Yesu asifiwe. Basi tuongeze, tuwe tunatumia dakika 50. Tuongeze dakika 5. Tukichelewa kidogo lisali moja. Tunatamani tuwe tunapata huo ujumbe, tunawahi pia kurudi nyumbani kwa jiografia ya hapa Kariakoo. Kwa hiyo tutakuwa na ujumbe huo, tutaongozwa na mstari toka waraka kwa Waebrania mlango ule wa pili mstari ule wa kwanza hadi ule wa 4. Waraka kwa Waebrania mlango ule wa pili mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 4. Ile mistari imeandikwa, kwa hiyo imetupasa kuiangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Mungu naye akishuhudu pamoja nasi kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, ili kwa ugawanyo wa Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nianze kwa sababu neno kuu katika kichwa chetu cha somo kinasema ijue thamani. Thamani. Nafikiri hili neno thamani, sidhani kama yuko mtu ambaye anaweza kaniambia hapa halijui neno thamani. Tukisema hiki kitu ni cha thamani, kila mmoja anajua. Unaposema hii mali ni ya thamani, hii nguo ni ya thamani, hili gari ni la thamani, hiki kitu ni cha thamani. Ukikijua kwamba hiki kitu ni cha thamani, nafikiri hata namna ya kukishika, namna ya kukitunza, namna ya kukitumia iko tofauti kabisa. Amen. Naamini wote kwenye majumba yetu tunamiliki vitu vya thamani. Lazima kiwepo kitu kimoja wapo cha thamani kuliko vingine. Sio kwamba vingine havina kazi, vina kazi, lakini kuna kile cha thamani. Kuna vitu vingine pale nyumbani unaweza hata ukavisahau nje, wala hakuna mtu anatishika. Unaweza hata ukaviacha mpaka watu wakasema, ha, hii kumbe ililala nje hii. Lakini kuna vitu ambavyo huwezi ukaviacha nje kwa sababu ni vya nini? Ni vya thamani. Nimeona wengine kwenye majumba yao wamenunua TV za thamani kubwa, wamefika mahali wamezijengea mpaka magri, kwamba hata kama mwizi atakuja aje apambane kuichukua, maana hii TV ni ya Thamani. Lakini ukiangalia tu TV tuingine tudogo tudogo utu, unakuta mtu kakaweka tu juu ya meza, anasema akaninunua 250,000, akaninunua 300,000, wakiondoka waondoke nako. Lakini akishanunua ya 1,000,000, hata mahali anapoiweka, hata jinsi anavyoiwasha, hata jinsi anavyoitumia iko tofauti. Hivi TV vingine vidogo anaruhusu hata watoto waende wakawashe, wabonyeze. Lakini zile kubwa utasikia hey, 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 subiri nikuwashie, subiri, subiri, msimkaniunguzia, subiri. Na unashangaa hata ule umeme unaotoka kule hataki uende direct, katafuta chombo cha kubalansi umeme. Anasema sie nikachoma TV yangu ya thamani. Vitu vya thamani watu wanaviheshimu. Hata kati ya nguo zako ipo nguo moja ya thamani, huivai hovyo hovyo, huvai wakati wa mvua, wakati wa matope, inasubiri matukio maalum. Unasikia leo ninatoka, tunaenda kwenye harusi, tunatoka, nina mtoko leo. Unamjua tu huyu kwa nguo hii, mtoko wa leo sio wa kawaida. Ziko nguo huvai hovyo, hata unapoinyosha huwezi ukaacha pasi ukaenda kusikiza kitu kingine nje. Maana hii nguo ya thamani unainyosha huku unaangalia moto mara mbili mbili, unaangalia moto mara mbili mbili, usije ukachoma nguo ya thamani. Paka wengine suti za thamani hawataki hata kuzifua, hata kama mke wake ni mtaalamu kiasi gani kufua nguo, hamwamini kama itatakata hii ya thamani. Anapeleka huko dakrina wakaweze wakamuoshe huko, wakainyoshe huko, wamweke kwa na karatasi. Anavyoishika, yani unamuona tu kabisa shika yake, utasikia hiyo nguo weka vizuri, weka vizuri hiyo, kwa sababu ni ya thamani. Amen. Waangalia watu wanaomiliki simu za thamani, hawaweki hovyo hovyo. Yani akisahau mahali kamoyo kanafiatuka fyu, simu yangu, simu yangu. Lakini kuna misimu mingine unaitupa kwenye kochi, unaiacha wapo, unasahau mpaka watu waseme hey, hey, mzigo wako umeuacha. Lakini ziko simu unatamani wakati wote, iko mikononi, unagundua thamani ulioinunua, ulinunua kwa gharama kubwa. Vitu vya thamani kwenye majumba yetu tunavitunza. Amen. Waulize akina mama, kuna vyombo havitoki hovyo, ni vya thamani, vinasubiri wageni. Yaani viko tu kwenye kabati. Anaweza wakati mwingine vyombo vimechafuka, ataosha, atafuta, utafikiri hana sahani. Zipo za thamani, zinasubiri wageni wa maana. Na hata wengine niliwahi kusema wanafanya makosa mpaka hata mume wake havitumii, vinasubiri wageni, viko kwenye kabati. Yuko tayari mume wake atumie vya plastiki, atumie visahani vya kawaida, wakati kuna vyombo yani kwake wageni wa maana kuliko mume wake. Haya nayo ni mapungufu mengine. Wamama, haleluya. Unamthamini hivi? Unamwelewa mume wako pia kwamba ni wa thamani? Unamwelewa kwamba mume wako ni wa thamani? Maana hata wewe ulipatikana kwa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kule kwetu kuna vijana ambao wakitaka kuoa wamempangia mahali, ng'ombe 3, milioni 1 sijui na ngapi, sijui vitu gani, makorokoro. Anafunga safari kuja kufanya vibarua Morogoro, anakuja kukata miua, anakuja kufanya kazi mbalimbali, anamtafuta mke wa thamani. Akitafuta zile mali amehenyeka, anapozipata anaenda kulipa ampate mke wa thamani. Halafu huyo mke anafika ndani anamuona mume wa kawaida, wakati mwenzake alimemfanyia vibarua ili apatikane. Amehenya, amefanya kazi, halafu unafika hapo nyumbani unamdharau mume wako kweli. Wamama mlioko hapa, waheshimuni waume zenu, maana nyie ni wa thamani kwao. Waliwapata kwa thamani, hata kwa vibarua walifanya kazi ngumu ili upatikane wewe. Hebu muone na wewe huyo ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vya thamani. Mwangalie jirani yako, mwambie hata wewe ni wa thamani. Ni wa thamani. Kwa hiyo vitu vingi vya thamani watu wanaviheshimu, watu wanavitii. Inaumiza pale unapomnunulia mtu kitu cha thamani Alafu kwa sababu hajaiona gharama, yeye anakitumia hovyo tu. Unajisikiaje? Yaani umemnunulia mtu gauni la gharama, wasema na mimi mke wangu anatoka nimnunulie kagauni ka 300,000. Unamkuta mwenzako amejikalia hapo chini anamenya viazi, unamuuliza ili gauni lilikuwa la kutokea? Anasema nguo zote ziko sawa bwana, usinitishe na kigauni chako. Anasema hivi, sijui kwa sababu wengi akinunua kitu wanaambatanisha na listi kwamba uone hicho kitu anachokupa cha gharama uweze kukitunza. Ni watoto pekee ambao hawaoni vitu vya gharama. Unamnunulia nguo ya gharama mpaka umsimamie, umwambie wewe badilisha nguo ukitaka kucheza, badilisha nguo, vaa hii. Yeye yoyote ile hajui, hajui kutofautisha mitumba na nguo za dukani. Yeye madamu imevaliwa, imevaliwa, lazima asimamiwe. Hajui vitu vya thamani, lakini tunamsamehe kwa sababu yeye ni mtoto. Amen. Hasa wako watoto wa kiroho ambao hawajui thamani ya wokovu wao, hawajui thamani ya Ukristo wao. Ndio maana tumeandaa masomo haya. Unapotafakari Kwaresma, nataka ujue thamani ya wokovu wetu huu. Ukijua thamani, ninaamini utautunza. Ukijua thamani, maana hapa ni semina, usikae mkao wa serious, kwa sababu hatukiwa serious bado mwalimu ni mimi mpaka Jumapili. Kwa hiyo haitakusaidia kuwa serious. Hebu kaa mkao wa kusikiliza, mkao wa kuelewa, mkao wa semina. Hebu niambie, una ufahamu wa sababu aliyekishughulikia ni mwingine na hujui thamani yake? Ni kama unamletea wifi yako kitenge cha wax, unakuta yeye kavaa shambani, tena umemkuta kabisa kipya kabisa. Anasema, unasema wifi ndio umeamua anasema nimeona ndo kilikuwa karibu nivae napokwenda shambani. Ni nani nitengeneze kata ya kujitwika kuni. Nimeona wakati wewe ulijipinda, uliamua kwamba hiki kitenge wifi atakuwa anapendeza, wifi ana yeye atoke, wifi aonekane miongoni mwa watu, alafu mwenzako ndo kipinda kumnunulia. Unajisikiaje unapomnunulia mtoto wako kiatu? Siku hizi ziko raba kali za 150,000, unasema ngoja mtoto wangu atoke na raba kali sopu sopu. Unakuta yeye yupo anachezea mpira kwenye matope na wenzake, wala yani haoni thamani. Unaweza ukajaribiwa ukakashika masikio alafu kakaambia wewe, hivi unajua nilikovitoa? Na kenyewe kana kushangaa, maana kenyewe hakajui thamani yake. Ukikijua kitu cha thamani lazima ukitunze, lazima ukiheshimu. Ukijua kitu cha thamani, usipojua kitu cha thamani hata utunzaji wake hau mzuri. Juzi niliongea hapa, kumbe nimewagusa walengwa wengine, wakanipigia na simu wakasema wewe watch out. Sasa sijui kama wananisikiliza na leo, najua watapiga tena baadaye. Nikasema angalia watu wote wanaoishi kwenye nyumba za serikali, kaziangalia hizo nyumba kama wanazitunza. Unajua kwa nini? Hawajui hata thamani ya hilo jengo lilijengwaje. Yeye aliambiwa tu, mkurugenzi utaishi hapa, vyumba 8 vya kwako, wewe katibu nyumbani kupanga na nini. Hajui hata tofali ni shilingi ngapi. Hebu kaangalia hayo majengo ya serikali yalivyo machafu. Kaangalia majengo ya serikali mengine yamepauka, utafikiri mahame ya Bagamoyo. Lakini unashangaa watu wanatoka mle na masuti yao, anatoka umo anawasha benzi linaondoka, anatoka umo anawasha VX linaondoka. Angalia kijengo alichotoka, utafikiri ametoka kwa mganga wa kienyeji, kumbe ndio nyumbani kwake na ndio jengo la serikali. Yaani linapauka rangi, serikali inajua hatujapangisha nguruwe, tumepangisha watu, tumewapa watu waishi mule, watajua rangi imeisha watapaka, maana ndio kwao. Alafu nawauliza, wanakuambia unaanzaje kwa mfano Kupaka rangi nyumba ya serikali unaanzaje? Hasa unajiuliza kipi cha maana kulala? Umeanzaje kwa mfano kulala kwenye nyumba ya serikali alafu unashindwa kupaka rangi nyumba ya serikali? Najua mtanitafuta baadaye, mnipigie simu, nitawatajia na namba zangu, lakini kwa kweli mnatukera. Mnatukera mnaokaa kwenye nyumba za serikali. Hizo ni nyumba zetu, kodi zetu zimejenga. Nyie mulale, sisi wengine tunalala vijumba vya kupanga, tunakaa chumba kimoja na watoto wetu. Na msituulize tunajazaje vitabu, tunafanyaje kazi za assignment Mungu alizotupa, tunatumia akili za kuzaliwa. Alafu nyie mnakaa kwenye nyumba za kifahari, mnashindwa kuzipaka rangi, mnataka tutoe tena kodi ya kwenda kuwapakia rangi. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika sura ndo hao hao, mwambie unatukera. Amen. Najua watanitafuta baadaye kwamba niache kiherehere. Hatukuweka mbuzi humu, tuliweka mtu mwenye akili atakayejua maua yamechakaa, atakayejua nyasi zimeota, atakayejua rangi imepauka. Hey! Au mnafikiri sisi hatuna haki nazo? Na sisi tuna haki nazo. Hakuna ambaye sio mtumishi wa serikali. Maadamu wewe ni Mtanzania, ni mtumishi wa serikali, ila tunatumika kwa namna mbalimbali. Mfano mimi hapa nipo, ninapokuambia paka rangi, natumika, ni mtumishi wa serikali. Tena sisi wahubiri ndio watumishi kweli. Nashangaa hata hivi serikali haitupi mashangingi ya kutembelea. Tulitakiwa tuwe na mashangingi ya kutembelea na sisi watupe na magorofa ya kuishi, maana tunatengeneza mioyo ya watu. Wakati magereza yanawatengeneza watu waache wizi, sisi kwa maneno mwizi anaacha, mwizi anatubu, mwizi anabadilika. Maana yake sisi ni zaidi ya gereza, sisi ni zaidi ya polisi, ni zaidi ya wote wanaotumika kuwanyosha watu. Maana sisi tunakunyosha kiakili, kiufahamu. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie na wewe ni mtumishi wa serikali. Kama unalipa kodi, unaitunza serikali yako, na wewe ni mtumishi. Hata kama ni mkulima, umeitumikia serikali, maana mazao yako yanalisha wana serikali, maana mifugo yako inalisha wana serikali, maana kazi zako zinatunza wana serikali, na wewe ni mtumishi wa serikali. Sasa tumewaheshimu wachache wakae kwenye nyumba nzuri, alafu hawatutendei haki, wameziacha zimekuwa kama migofu. Na wengine mko hapa, usichukie, kaangalie ukuta. Sio kunichukia mimi, kaangalie ukuta wa jengo unaloishi. Wewe mtu unakaa miaka zaidi ya 20 unasema sio nyumba yangu kweli? Hata kama mtamchukia Mgogo, waacha aendelee kwa kurusha mawe. Mawe yataendelea kuruka. Mwenye kumkuta limkute, mwenye kubadilika badilike, mwenye kuendelea kukomaa komaa, na sisi tutaendelea kushusha mawe paka mumenyoka, paka mmekaa sawa sawa. Amen. Wako watu ambao hawajui thamani ya vitu. Mwingine unamwajiri kazi kwenye duka lako, kwenye hoteli yako, wenzako wametafuta kazi wamekosa, wewe umepata kazi ya kuuza dukani au hoteli au mahali popote, alafu nakaa mle kwa nyodo nyodo, huwezi kujali wateja, wakati unajua huyo aliyekuajiri anakulipa kwa hiyo kazi, ndio mshahara wako unamotoka. Alafu wateja wanakuja, wewe uko WhatsApp. Mteja anasema we, nauliza subiri. Nisubiri ujibu majibu kwenye magrupu ya WhatsApp ndio unihudumie mimi. Unafikiri duka lako ndio liko peke yake hapa Kariakoo? Unafikiri hoteli yako ndio ya kwanza na ya mwisho hapa? Huduma ndio ya mwisho. Mtu anaondoka naenda, alafu na wewe unasema hatukienda uende. Wakati unajua kula kwako, mshahara wako, bosi anategemea mapato ya hiyo kazi.
Unapewa, hujui thamani ya duka, hujui thamani ya hoteli, unawajibu watu hovyo hovyo, unapoteza wateja wa mwenye kazi, wakati huyo ndiye akakuweka mjini. Akikufukuza unaanza pepo, shindwa, hey, mimi nawindwa na mizimu, wakati we mwenyewe ni mzimu. Unakaa kwenye duka la mtu kama mzimu, unakaa kwenye hoteli ya mtu kama mzimu, unakaa kwenye shughuli ya mtu kama mzimu. Ndio maana ameukemea, ameutoa. Heshimu kazi, ijue thamani. Usipojua thamani huwezi kuheshimu. Amen. Ndio maana mnaona tunahubiri kama vichaa. Kwani kama mzee Fupe ametuamini, mzee Mwaisaka ametuamini, wametupa madhabahu, alafu tuanze kucheza nazo mbele ya mzee Mwaisaka wakati ana watu wengi, ana watoto wengi. Hatajua huyu mgogo hajui thamani ya madhabahu. Kaa pembeni, wengine wachukue nafasi. Mzee Mwaisaka lazima niitumie madhabahu sawa sawa, maana hii ni ya thamani. Kusimama hapa sio kitu rahisi. Eti praise. Unafikiri kwa nini watoto wangu wakisimama hapa wanaimba kama wanakufa kesho? Kwa sababu anajua kupata nafasi kuimba kwenye praise ya Kariakoo ni upendeleo wa hali ya juu. Ni kwamba umetunukiwa, maana dunia nzima inakuangalia, dunia nzima inatamani. Kuna waimbaji wengi, wengine walikuwa wanasema Mgogo, huwezi kutupeleka na sisi pale tukajiunga. Nikasema pale mpaka uwe na kiwango cha TBS. Waimbaji Dar es Salaam ni wengi, lakini mpaka umechujwa, umekubalika, umeingia kwenye hii praise, umepitia kwenye tundu la sindano. Sasa kama umeipata hiyo nafasi, alafu na wewe unaanza kudeka, niende leo au kesho, niwahi au nisiwahi, wakati unaona kuna wenzako wanaitamani. Ijue thamani, ijue thamani. Ukijua thamani, hicho kitu utakitunza. Amen. Eti wanaume, usipoijua thamani ya mke wako unaweza kumtunza? Huwezi kumtunza. Ndio maana kuna watu hawajui thamani. Kwanza mke mwenyewe alitolewa mahali na baba yake, wifi yake ndiye aliyemtongozea, sijui nini na nini, kaletewa. Hawezi kujua thamani ya mke. Lakini kama ulifuatilia mwenyewe, mbu alikukong'ota kweli kweli. Ulikuwa unasubiria mlangoni katoto ka watu katoke, kumbe siku hiyo hakajanya chai. Unang'atwa na mbu hapo ili ukapate. Unakasubiria kwenye kwaya, kumbe siku hiyo kakaendi. Unakasubiria chuoni, kumbe siku kameomba ruhusa. Unakanyatia ili ukapate. Umeongea uongo wote ulioko duniani mpaka shetani alikushangaa. Ulijitahidi ili ukapate, ndio kakikukubali ukachezea ovyo. Lazima ukalinde, lazima ukatunze. Huwezi ukaachia dada zako wanakatukana ovyo, wifi wifi, nasema we mnamjua nilikomtoa huyu, mnamjua mpaka alinikubali mimi, we mkome kabisa. Mwenzenu nilikapata, niliazima suruali na magari ya watu. Saizi ndo kananiuliza lile gari liko wapi, naambia liko garage. Kama garage kilichoharibika inabidi liagizwe Japan. Kumbe liazima magari yampate, kumbe liazima nini yampate. Wakati mwingine kuna binti moja aliamua kumwacha mume wake eti kwa nini hukuniambia ukweli? Ulinidanganya. Kwa hiyo sio mwaminifu, mimi naamua kutoka. Wewe mwenzako alitumia gharama zote akupate. Yaani huwezi kuona mbinu aliyotumia ili akupate. Wewe bado unang'ang'ana tu na uongo aliyosema. Kweli alikosea, lakini kwa nini alikosea? Kwa nini alikosea? Kwa nini alisema uongo? Ungekuwa na akili usingedili na uongo, ungedili na sababu ya kuongopa. Ndio maana wakati mwingine trafiki wanatusamehe wakikuta watu wamejaa alafu wamechuchumaa, anaingia mna sasa, hey. Nyie mbona mmechuchumaa? Mnatoa macho kachura yuko kwenye shimo. Mwisho trafiki na abaki tu. Jamani, ikijaa msiwe mnane. Unajua kwa nini anasamehe? Heshima ile mliochuchumaa.
Asemi mnanidanganya, anajua kabisa kuchuchumaa kwao wameniheshimu mimi. Kwa heshima hii hata watu wana vitambi vyao wamechuchumaa, wameniheshimu sana. Sema nenda msirudie. Kwa nini? Wanadiri na sababu ya wewe kuchuchumaa. Wanajua ni heshima, lakini umejaza watu wapo tu. Trafiki anasema kaandike para. We kaandike, kaandike. Wenye Kiusa wanasema kasimbe. Kaandike pale. Kwa nini? Hujaheshimu. Haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Mwambie wewe ni wa thamani, mwambie jirani yako wewe ni wa thamani. Kwa hiyo baba, ukimjua mke wako kwamba ni wa thamani, utamtunza. Utamnunulia vitu vingi vya thamani. Ndio maana mimi wakati mwingine nashangaga vijana. Anamwita mke wake, huyu ndio pipi wangu. Pipi shilingi ngapi? Shilingi 10. Shilingi ngapi pipi? 50. Maana hakuna mwita mke wako wewe ndio huyu ndio 50 wangu. Taja vitu vya thamani. Mwambie wewe ni hama wangu, hama wangu. Wewe ni VX wangu. Tunajua kweli unamjua mke wako ni wa thamani. Unamuita wewe ndio sweet potato zinazolima Mbeya, ndio kiazi wangu. Eti wewe ndio kiazi kitamu wangu. Wewe ana thamani kweli huyo? Paka unamfananisha na kiazi pipi. Ha! Amen. Tafuta kitu cha gharama ndio mwite kwa jina hilo. Amen. Kwa hiyo ijue thamani. Unafikiri, hebu nikwambie mama, ukijua thamani ya mume wako utamtunzaje? Thamani. Yaani kwamba wako wenzako wametafuta wanaume wamekosa. We ukabahatika hilo libaba linafunga suruali na mkanda nyumbani. Unaingia chumbani unaliona koti, suruali. Wenzako akiingia chumbani ni mabrauzi kwa kwenda mbele, ni masiketi na magauni na manini. Wewe unaiona na suruali, unaliona na koti, unauona na mkanda wa mwanaume nyumbani mwako. Bado humuoni mume wako ni wa thamani. Niwahi kukwambia wenzio wanang'ata na vinyonga apate mwanaume. Wanaenda na tanga kwa waganga apate mwanaume. Wanataka kufia kwenye mashine za saruni apate mwanaume. Wamesuka misuko ya hondo hondo, mara ya bundi, mara sijui ya nini, yote apate mwanaume. Mambo yameshindikana. Wewe hujui hata kuvaa, umepata mwanaume halafu bado huwezi kumuona wa thamani. Hey. Muone wa thamani. Wakati mwingine anaweza kakosea. Unajua watu wanaomiliki magari wananielewa. Hivi gari lako likipata pancha, unaliacha hapo hapo? Unasimama haraka sana, piga jeki, toa, weka tairi lingine, maana gari la thamani. Wakati mwingine hata likizima kabisa, unatafuta gari lingine ukokote likalale nyumbani au likalale garage. Huwezi kusema limegoma, limezima na liacha barabarani, mimi naenda kulala. Haiwezekani. Wakati mwingine kama huwezi kulikokota, utalala na we umo umo kwenye gari lililoharibika mpaka kucha asubuhi, utafuta alternative. Unasema naliachaje gari la thamani? Kitu cha thamani hata kikikukosea kiasi gani, tunakisamehe. Amen. Eti mlio na watoto, si unamuona mtoto alivyo wa thamani? Ndio maana litoto wakati mwingine linakosea, unakapiga unakapiga, halafu baadaye unagundua thamani yake, unamwita mwanangu, njoo njoo, unakakumbatia tena, unasema lakini ni wewe, yani jamani ni wewe, yani unanilazimisha nikuchape mwanangu, ni wewe. Unamkumbatia, na Mungu alishawapa watoto msamaha, akenye kanalia umomo, umenisamehe mwanangu. Kwa nini unakasamehe haraka? Nikathamani. Mama nakumbuka miezi 9 kasi tumboni, kalivyomuongelesha Kiingereza na Kifaransa leba. Anakumbuka jinsi kalivyomwamsha usiku, yani mateso ya kila namna.
Nakaona aka katoto ni kathamani, ni kathamani. Ndio maana wakati mwingine nawashangaga wazee na wababa na wamama ambao anaamua kumzira mtoto eti kisa akakosea. Kitoto kimepata mimba nje, kimeniaibisha, toka nyumbani, sitaki nikuone. Mimba ndio unazira mtoto. Wakati mwingine nilisema unafukuza mtoto kwa sababu alipata mimba, wakati wewe huyo mke wako mwenyewe walikubambikizia baada ya kumpa mimba. Unasahau ulikotoka. Ione thamani. Ni kweli katenda dhambi, lakini hiyo dhambi ndio iondoe thamani kwamba sio mtoto wako tena. Ukiona umekaa karibu na baba amembadilika sura, mwambie mrudishe mwanao. Maana kuna watu wengine hata katoto kamefeli tu mtihani, anakafukuza nyumbani. Katoto kamekosea jambo fulani, kameondoka na gari, kamegonga, sitaki nikuone nyumbani. Ili kwa hiyo gari ndio lina thamani kuliko mtoto. Kwa hiyo gari libaki nyumbani, mtoto aondoke. Najua mwanadamu ni kiumbe cha ajabu. Jua thamani ya kitu, hutapenda kukipoteza. Ndio maana siku moja nilisema ukijua thamani ya wana ukoo wako, hutapenda kumpoteza hata huyu. Lakini wewe unamfuta mtu kisa tu hakuhudhuria msiba. Kuanzia leo hatuongei, hatusemi, tukakutane kuzimu. Ah, umenyosha lugha. Kama mtaenda kukutana kuzimu, hapo sawa. Kwa sababu mbinguni watu wa aina yako hawaendi. Wale ambao wanafuta wenzao kwa kosa moja, unaamua kumfuta mwenzako kisa hakushiriki kwenye harusi yako. Kuanzia leo urafiki na wewe koma kabisa, hujashiriki. Kweli huwezi kuiona thamani ya mwenzako kweli. Ukijua thamani ya kitu hutatamani kuipoteza. Amen. Thamani. Ndio maana leo nimeona tuzungumze habari ya thamani. Ujue thamani ya wokovu wako. Maana yake ukijua thamani ya wokovu wako sio rahisi kuacha. Hautauacha kamwe. Yaani huwezi kusema kuanzia leo ninamwacha Yesu kwa sababu 1 2 3. Kuanzia leo mimi narudi nyuma kwa sababu 1 2 3. Yaani ukijua thamani ya wokovu ulionao, namna ambavyo Bwana aliugharamia, namna ambavyo umekufikia wewe, huwezi kuacha wokovu kirahisi namna hiyo. Huwezi kuacha wokovu kwa vitu vya kijinga. Huwezi kuacha wokovu kwa vitu vya kupita. Maana unauona kabisa thamani ya wokovu ulionao. Kesho nitajaribu kukueleza historia ya jinsi Ukristo ulivyotufikia hapa. Jinsi ambavyo tulipata Ukristo wenyewe umesafirishwa kwa tabu. Ukristo wenyewe mpaka leo tuko nao hapa. Yaani kuna mambo makubwa. Si kipimo kizuri tu Yesu msalabani. Mateso aliyopata ili wewe na mimi tuokolewe. Shida alizozipata msalabani. Ambaye Biblia inasema ukisoma ile wa Filipi, anasema alikuwa Mungu, lakini aliona kule kuwa Mungu sio kitu cha thamani. Aliuacha uungu wake, akaja duniani, akavaa namna ya ubinadamu, akawa mnyenyekevu kupita viwango, ili mimi na wewe tupate wokovu. Yaani alinyanyaswa, aliteswa, ile mijeledi. Achana na huyu mwigizaji, ameigiza hajafikisha kwenye ile mateso yenyewe. Ndio maana yule mtu wako yule wa Passion aliamua kusema mimi ngoja nirudie kwenye mateso. Huyu mwigizaji mwingine huyu hajaigiza vizuri, nirudie mimi mateso. Paka Wayahudi wakasema sasa umetuonyesha kama sisi ni makatili mno. Wakaipiga marufuku ile Passion. Maana yake, lakini na yeye hakufikia. Maana Biblia inasema kuna viboko alikuwa anachapwa kule juu vinandoana. Yaani akichapa vinaondoka na nyama, akichapa vinaondoka na nyama. Lakini yote haya anavumilia mateso atengeneze njia ya wokovu kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Unaamua kuzira. Unaacha wokovu kwa sababu Mkristo mwenzako hajakutendea haki. Unaanza kusema sasa Ukristo gani huu? Kama Mkristo ambaye niko namwamini amenifanyia 1 2 3, basi mimi naamua kuacha wokovu. Kweli?
Unaijua thamani kweli? Soma historia ya mitume wakati wanahubiri habari za wokovu. Sehemu zingine walikamatwa, wanafunguliwa simba, simba anaanza kumtafuna, anamtafuna mpaka anamaliza huko anaona. Wengine walifungwa kwenye magari, wanaburutwa kwenye mawe, wanapita mjini mpaka nguo zote zinaisha, anabaki nyama tupu, inaanza kubaki kwenye mawe huku anapigwa. Lakini kisa kwa sababu ameibeba injili imfikie mwanakariakoo. Walikubali wakasema tuko tayari. Wengine waliwekwa, walikatwa na misumeno, msumeno unapita katikati ya kichwa, anapasuliwa kama mbao. Wenzake wanaona, wanaulizwa mtaendelea kuhubiri? Wanasema tutaendelea. Wanaona kabisa mtu pa anakatwa, mwingine anageuzwa maandazi, mafuta yamechemka kwenye pipa, anachukuliwa, anainuliwa, kichwa kinatumbukia kwenye mafuta. Bado wengine wanasema hata mkimunguza, mkimmaliza huyo, mnifuate mimi, maana mkiniacha nitaendelea kuihubiri injili ya Kristo ili watu wa Mungu wakaujue wokovu. Nasema haya uijue thamani ya wokovu ulio nao. Amen. Sijui kama umeanza kunielewa sasa. Unaanza kunielewa sasa? Ndio kweli, uchafue wokovu na vitu vya kijinga kijinga kweli. Uanze kuchafua wokovu kwa sababu tu ya kabinti. Ha, mchungaji, niliona kamejirengesha kwangu na nini, kwa so mambo yakanishinda uzalendo. Hivi ungekumbuka mijeledi ya Yesu kweli yako kabinti kweli kweli? Ha, mwana, unajua tena mchungaji, nilishindwa mtaji, ndio maana nikamuomba yule baba anipe mtaji, na yeye akanipa masharti hayo, ndio tukaanguka. Lakini ilikuwa sababu ya ujue thamani ya wokovu ulionao. Imepita kwenye shida. Wokovu umesafiri kwenye njia ya mateso. Ndio maana inaitwa njia ya msalaba. Msalaba sio miti, sio zile mbao, ni kukosa vitu vya msingi ambavyo wengine wanavipata, lakini wewe kwa ajili ya Yesu unavikosa. Wenzako wanaona kabisa njia hii, wanakuambia wewe hujajenga. Hela hizi hapa, kama Paulo pamoja na Yesu, kuliko nikajenga nyumba ya kifahari ije inisute miaka yote, ije initese miaka yote. Anasema ndugu, kuna magari yamekuja hapa, walitaka tuyapeleke mahali na mahali, kwa nini tusigawane hapa? Tusaini, wamechukua, wamefanyaje, tufoji nini nini. Mtu anasema haiwezekani, siwezi kufanya vitu vya namna hii, siwezi kuwa yatima mimi. Hizi hela zimetumwa zikajenge shule, nianze kujijenga mimi niwe shule. Zimetumwa zikachimbe visima vijijini, nijichimbe mimi niwe kisima. Zimetumwa hapana. Kwa ajili ya Yesu na uaminifu, ninajua Mungu atanipa njia zangu. Nyumba nitajenga, watoto watasoma, mambo mengine yatafanyika. Ninajua thamani ya wokovu wangu. Thamani haiwezi kuwa kwenye vitu. Watu wangapi walichukuliwa na vitu alafu hata hawakuvifaidi? Unajenga tu jengo la uwizi, unakaa wiki moja unakufa. Watu wanakaa kwenye msiba wanasema, Mungu wangu jamani, kifo hakina huruma. Hili jengo hajalala humo, na ametoka kulizindua juzi tu, halafu amekufa. Wanasema jamani, ametembelea gari wiki moja tu jamani, gari la kifahari. Ametembelea wiki moja tu amekufa, ameliacha gari lake. Wanasema jamani, alianzisha mradi mkubwa sana wa mabilioni, amekufa haja unani. Unaona, shetani anakuonyesha mbali wakati shimo lako liko karibu. Anakuonyesha kwamba utafaidi yale, utafaidi yale, wakati shimo lako liko hapa. Ndio maana akamwambia Yesu, jirushe. Ndio mwenye miliki yote. Sasa unampaje mwenye miliki umpe vya kwake? Shetani hakujua. Siku moja nilikuwa naenda Arusha kwenye mikutano hii. Tukafika kwenye hoteli moja, ukipita hapo Korogwe kwa mbele kuna hoteli fulani iko mlimani. Mnaita nini? Nye Wachaga. Kilimanjaro.
Ndio inaitwa hivyo. Nzuri nzuri hivi. Yaani ukiwa mle ndani hata kwenye nani zile tunakoje help ourselves, ukiingia mle ndani unafikiri uko Ulaya Ulaya hivi. Sasa siku hiyo ndio imezinduliwa. Achana na sasa hivi angalau Waswahili wameiharibu haribu. Ndio imetoka kuzinduliwa mpya, iko vizuri. Sasa mimi nimesimama pale nasifia mwenye hoteli. Nasema I say huyu bwana ana maono, ametengeneza kitu kizuri kweli. Yaani I say, yani kuna watu wamejaliwa, kumbe bosi yuko nyuma yangu. Amekuja kuangalia mambo pale na yeye ameuchuna, ananisikiliza. Nasema I say, yani huyu bwana big up kwa kweli. Jamaa ametengeneza kitu bwana. Ametengeneza kitu cha ukweli. Kitu nasifia, sifahamu. Kumbe yuko nyuma yangu. Baadaye akanipiga begani akasema, "Hey, oya blaza." Nikageuka. Akasema nenda kachukue chakula pale ofa. Kwambie ofa ya bosi, ofa ya bosi, kachukue chakula pale. Chukua chochote unachotaka. Chochote ukitaka kubeba beba, ukitaka nini beba, vyovyote unavyotaka nenda pale. Nikamwangalia, nikasema nikamwambia sasa ise tusingizane mama jaribuni. Naendaje? Akasema mimi nimesema nenda nenda. Akaja mtumishi wake mmoja akasema huyo ndio bosi, ndio mmiliki wa hii, amefurahi ulivyosifia, umepewa na ofa. I say nilienda pale kwenye buffet. Yaani nikakaa pale kwa mbwembwe. Firigisi, firigisi. Kidale, ofa, ofa ya bosi. Hapo, hapo, hapo weka, hapo. Mpaka mwisho nasema tumbo langu, huu ni ulafi, utamaliza. Vinatosha twende. Lakini kwa nini? Kwa sababu nilikuwa naongea nasifia mbele ya bosi. Hasa shetani na yeye hakujua, anamwambia Yesu, unisujudie nitakupa kila kitu. Yaani bosi yeye eti amsujudie huyu, eti ampe kila kitu bosi. Wakati Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu, vyote vilifanyika kwa yeye. Maana yake hata shetani mwenyewe. Hasa leo anamwambia bosi wake amsujudie, huenda wazimu. Yesu akamjibu juu juu tu, hey, tumeamua tumsujudie Bwana Mungu. Kwa lugha nyingine unapaswa kunisujudia mimi, ndio Bwana Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa shetani anakumaliza kwa vitu vidogo vidogo. Ni kwa sababu hujajua thamani ya wokovu ulionao. Ni wa gharama mno. Ukijua thamani ya wokovu ulionao, huwezi kufanya vitu vya kijinga. Huwezi kumwacha Yesu kwa sababu ambazo hazieleweki. Huwezi kuzira kuimba kwaya eti kisa wamekwambia sauti iko juu shusha, wamekwambia sauti yako sio nini iko chini pandisha. Basi mnaoja kuimba muendelee, msiniforce, sio lazima kuimba. Elelelele, unazira kumsifu huyu Mungu aliyetenda muujiza mpaka wewe umepata wokovu. I say, hakuna mtu wa kuniondoa kwenye kumwimbia Bwana, hata kama sauti yangu ni ya 8, mwalimu irekebishe mpaka ifikie ya 4 na ya 2, lakini kuacha kuimba siwezi, maana ninayemwimbia alifanya kazi kubwa ya kutengeneza wokovu wangu. Amen. Mnanisikia vijana wangu? Hata kiongozi wako akisema wewe umefanya moja mbili tatu unapewa adhabu, mwambie nipa adhabu yoyote ila usiniondoe kuimba. Usiniondoe kuimba. Hata ukisema nitakaa wiki bila kuimba nitavumilia hapo hapo. Mwisho nitakuwa namwangalia kila wakati huku nasema haleluya, barikiwe. Hey. Mwisho anasema nenda. Unasema Bwana, niliweka mkataba wangu na Mungu wako kumwimbia. Hakuna mtu atakayesimama mbele yangu. Hakuna hindrance yoyote itakayosimama kunizuia. Yaani mimi mtu aniambie niache kuhubiri, mimi niache kuhubiri, utakuwa umekosea sana. We nipe adhabu yoyote nitaitekeleza, lakini kuhubiri Siku moja nimekamatwa mahali, wakasema umezidisha muda. Tena tulikuwa kanisani, ilikuwa tunafunga saa 4, saa 4 kasorobo, nikawainua watu waje mbele. Kumbe kuna watu wamepanga kuvuruga mkutano. Nashangaa tu watu wanaingia na mitutu ya bunduki na nini, wananiambia oya, hey, njoo hapo. Nashuka madhabahuni, wananikamata 110 ndani. Nikasema kuwekwa ndani sawa, ila kuacha kuhubiri siwezi. Humu humu ndani shughuli itaendelea. Mmeniletea kwenye mkutano mwingine ambao watu wengine nisingewapata. Nashukuru kwamba mmenileta kwa watu ambao kwa kweli habari za injili kwao kuna sentence imeandikwa impossible. Sasa hivi imekuwa possible. Nimeingia, nafika kule, sijui wale jamaa wanajuaje. Naingia tu wanasema, ha, mchungaji umeletwa, tumeambiwa kwamba utaletwa mchungaji, kuna watu wamepanga mpango wa kuleta. Nikasema kumbe mlijua? Nikasema nimekuja. Pale pale nikaanza injili. Polisi anafungua mlango anasema, hey, usipige kelele. Nasema nahubiri kwa ustaarabu, usipate tabu. Nikawahubiria wale, nikawaombea, nikawaambia wengine mtaenda mahakamani kesho hamtarudi. Nimekuja nabii wa Bwana kuwaombea, mlionewa mnatoka. Mmoja akasema kweli mchungaji? Nikasema mtatoka. Na nikasema bahati nzuri wengine hamuamini, nataka Mungu aanze muujiza na nyinyi ambao hamuamini, kesho hamtarudi hapa, hamtatukuta hapa. Utapitia huko huko mahakamani, hakimu anaenda kufuta kesi yako, wewe ulionewa Mungu atakutetea. Na wengine nikasema wanaotaka kuokoka nyosha kidole. Sasa siwaoni mule, ni giza, sijui kama wamenyosha hawajanyosha. Nilichokuja kujua wamenyosha wakati nasema fuatisha maneno, nakuta masauti yanasikika. Kajua kumbe wamenyosha. Sema Bwana Yesu utuokoe na nini. Nikawaombea, wakakata shauri mle, nikaanza kuwatia moyo, msirudi nyuma, mmeokoka hapa, hata mkitoka nje mkaendelee kuhusuria kumwabudu Bwana. Wakasema hatuwezi. Kulipokucha asubuhi, akaja UCD akasema mmemweka mchungaji kwa makosa, kwa hiyo tunaomba atoke. Nikasema hapana, hawakuniweka kwa makosa, waliniweka kwa njia sahihi ili niseme na watu wengine ambao wasingefika kwenye mkutano. Nikamwambia UCD usipate shida, uwe na amani. Wakasema tusamee mchungaji, nenda. Nikasema hakuna haja ya msamaha, walengo wamekutana na injili. Yaani kuninyamazisha kuhubiri ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani hicho nimeweka ahadi na Mungu ya kwamba mpaka nitakapokwenda kaburini, siku hiyo ndio utakuwa mwisho wangu wa kuhubiri. Naomba tusimame. Hebu mshike mkono jirani yako. Nataka umuombee ajue thamani, ajue thamani ya hicho alicho nacho, ajue thamani ya uimbaji alionao, thamani ya uzee wa kanisa alionao, thamani ya wokovu alionao, thamani ya Ukristo alionao, thamani ya kuitwa Mkristo aijue. Endelea kumwombea kwa dakika moja mbili hizi. Omba kwa ajili yake, muombee bila wivu, muombee Mungu amsimamishe, asirudi nyuma, aendelee kusonga mbele. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, watoto wako tupo tena kwenye madhabahu, tunapojadili, tunapotafakari habari zako e Yesu na msalaba wako, tumeona thamani ulioifanya e Bwana, mpaka tukapata wokovu wa thamani, wokovu wa thamani. Watu wengi wanautamani, sisi Bwana umetupa neema ya kukutana na wokovu huu. Wengi wanatamani wangebadilishwa, watolewe kwenye dimbwi la dhambi. Wengi wamelemewa na ulevi, sisi umetuokoa. Wengi wamelemewa na ukahaba, sisi umetuokoa. Wengi wamelemewa na ugomvi, wamelemewa na vitu mbalimbali, sisi Yesu umetuokoa. Tunaiona thamani ya wokovu uliotupa e Bwana. Sante kwa mnaenda kuokoa watoto wako. Baba, ninaomba kwa ajili ya wale ambao wananisikiliza huko kwa njia ya YouTube, kwenye mitandao mbalimbali, naomba kwa ajili yao waliotega masikio Bwana, wasamehe kuanzia leo, wakaione thamani ya wokovu wako, wakakutafute Yesu, wakakukubali Yesu, wakakubali kwa viumbe vipya, wakatengenezwe, maana wameteswa na adui. Yatosha, Ufike wakati waseme Yesu, wametambua thamani ya wokovu wako. Asante Yesu, asante Yesu kwa msamaha, asante Yesu kwa kutuponya, asante Yesu kwa kutuhurumia watoto wako, katika jina lako Yesu Kristo twasema tuwafikie na wengine walioko mbali, tupate na pesa tununue bando, turuke YouTube watu wasikie injili. Kama mwingine unajisikia unasema nataka nilipie mwezi huu YouTube, waone wahusika, watakwambia ni kiwango gani, lipa iwe sadaka yako kwa Bwana, kwa watu walioko Oman, walioko China, walioko Canada, walioko huko nchi za Kiarabu ambako hawana makanisa, wanategemea wasikie injili za kina Mgogo ziponye mioyo yao. Hawana mahali wanapoweza wakakutanika, lakini wanasubiri. Walikuwa wananipigia simu wanasema, mchungaji, tunahitaji kuona injili yako inaruka, tunahitaji tuone tunakusikia. Nikamwambia na nyie mchangie sadaka, wasiliana na wahusika ili tuwe tunapata mabando makubwa ambayo yatakuwa na uwezo wa kusafirisha picha na mahubiri yawafikie wengi. Ziko sadaka ambazo ukitoa ni sadaka live, kwa sababu unapanda kwa watu walioko mbali waisikie ujumbe wa neno la Mungu. Nyanyua sadaka yako juu tuweze kuomba. Baba, asante kwa ajili ya sadaka ya watoto wako ambayo wako tayari, e Bwana, kuitoa kwenye madhabahu yako. Baba, kaitakabali sadaka hii, kaikubali sadaka hii, kaikubali sadaka ya kila mmoja. Baba, sio kwamba wao ni matajiri, ila wamekuheshimu Mungu wetu, ndio maana wameleta sadaka zao. Kazitakabali. Asante Yesu kwa sababu naenda kuzipokea katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Amen.
Asante mchungaji kwa ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo, jioni ya leo. Pokeeni baraka za Bwana nyinyi nyote mnaomtegemea jioni ya leo. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.